Mtazamaji, karibu tena na shukran kwa kuendelea kusalia nami. Kama nilivyokuahidi awali, moja kwa moja naingia kwenye mazungumzo, na leo tunataka kufahamu usalama wa mtoto mtandaoni kwenye ulimwengu huu wa kidijitali. Wewe kama mzazi, hususan wakati huu na kipindi hiki ambapo watoto wapo kwenye likizo kwa takriban mwezi mmoja hivi, na wengi wana vifaa, iwepo ni zile simu tamba ama wana rununu, na moja kwa moja pia wanakuwa na nafasi nyingi sana katika runinga kwenye siku ambayo watakuwa wanakaa nyumbani. Lakini ni yapi ambayo yapo kwenye hatari ya mtandao huu wa kidijitali kwa mtoto wako, na pia jinsi ambavyo unaweza kuweka mizani kuhakikisha kwamba yale mazuri anayapata mtandaoni na yale mabaya unamkinga nayo. Hayo yote tutakuwa tunayajadili hapa nikiwa nahusisha wataalamu ambao wanatusaidia kuelewa zaidi na pia kupata tu mbinu za kumwondoa mwanao kwenye kifaa cha simu ama rununu ama iwepo ni tablet, lakini kuhakikisha bado anapata michezo ambayo itakuwa inamchangamsha na kumpatia ukuaji ambao unastahiki. Tutakuwa namhusisha Jennifer Kaberi ambaye yeye ni mtaalamu wa maendeleo ya mtoto ama watoto na pia ni mwanzilishi wa Mtoto News, na pia nitakuwa namhusisha Athena Morgan ambaye yeye ni mtaalamu wa usalama wa kidijitali na pia ni wakili wa watoto. Karibuni sana. Naam, kwa kwanza labda katika enzi hizi za kidijitali, mtoto nchini Kenya, kwa sababu tunajua mazingira yapo tofauti nchi zinazoendelea ambazo tayari zimeendelea, lakini kwenye mazingira ya mtoto nchini Kenya anakuwa katika mazingira gani ya kimtandao na pia labda ni hatari zipi kuu ambazo zinamkabili? Tukianza na Jennifer.
Shukran, asante kwa kuja hapa. So Kenya iko katikati ya middle income communities na like about internet access ni 90 98%. Wanasema kwenye wanasema ni 100 and something percent, but 90% Kenya yote iko na internet coverage. Hata ukienda Teso, ukienda Garissa, ukienda Narok, kila mahali iko internet. Na afu tena mara kitu ya pili, access of affordable gadgets kama simu sasa ziko very affordable. Unaweza kupata simu na 1,000, 2,000. Ukipata pengine na second hand, hata mpya kabisa unaweza kupata na 5,000. So ina make internet very accessible kwa watu wengi. So Communication Authority of Kenya wako na report inaonyeshana is it 70% ya households wako na simu, na hizo households ziko na watoto. Kwa hiyo ripoti bado wanaonyeshana watoto 80% ya watoto wa miaka 3 na kuendelea wameona simu. Hii inamaanisha watoto wetu wako exposed kwa mtandao. So mimi huwa naamini mtandao kuna uzuri mwingi wa mtandao kushinda ubaya wake. So na uzuri wake ni tumeongea kabla tujaenda live ya kwamba inapatia watoto exposure. Watoto wanaona, ina break the bubble ya village. Wanaona, oh, kuna watoto wengine across the world wanaishi hivi, wana learn new skills, wanapatana na marafiki where hapo ndio sasa harm inaanza kukuja. So wataalamu wengi wanasema kuna four, naongezaga tano, kuna four, five harm mara nne na mi wanaongeza ya tano. Ya kwanza ni content, ni nini wanaona, wanasikiza. Afu ya pili, harm ya pili ni contract. Wanaenda contract, Kiswahili imepotea hapa. Contract, wanapeana contract muktadha,
Muktadha unataka kutumia gani? Contract ya vipi? Kwa sababu Mkataba.
contract, like contract ya contract. Mkataba. Wanaenda na wako na contract, wako ya contract. Hapa mtoto anaingia contract na watu wenye hawajui. Na contract is yetu wanaandika contract ni nifanyie nikufanyie. Twende DM afu nita like page yako, nita retweet, nita reshare, nitafanya shout out kwa post yangu na utakuwa na followers wengi. So contract ya watoto ni very different na kushinda contract, sababu sio actual contract, ni contract ya mdomo na kusikizana mtandaoni. And then harm ya tatu ni conduct. Conduct ni ameona kitu kwa TV, amecheza game, amefanya e-contract, afu anaanza Anaanza kubadilika, maendo yake inaanza kubadilika. All of a sudden anaanza kukua Superman, anaanza kukua Barbie, anaongeza makeup kwa uso, ama anataka kukonda, ama anataka kuongea kama conduct yake inaanza kubadilika. Lakini hii conduct inaweza kaenda to harmful kind of conduct yenye wanaanza kujikata ama something that is harmful to them, na unfortunately ingine inaenda mpaka kujiua.
Kwa hivyo inaathiri tabia pia ya mtoto.
Ndio hiyo tabia, nilikuwa natafuta jina tabia, inaathiri kabisa. And then ya nne ni control. Sasa sisi tunajua kwamba saizi with AI algorithm zinabadilisha, zina determine nini tunaona kwa mtandao. Okay? Umeona dakika moja na maji and then unapata watu wote wanakunywa maji wanaleta kwa feed yako. Regardless of unatoka Facebook unaenda Instagram unaenda TikTok na inaonyeshana zote. Na sasa ina control how we think. Na control algorithm inaweza kubadilisha venye tunafikiria. Sasa sote tunafikiria, sisi wote we all need to have a particular tunataka kufanyika fanye mahali, sio sote tu. Kasa hivi nitakupatia kasa hivi kitu inaendelea saizi kwa mtandao ni Niko Kadi. So kama hauna Niko Kadi kwa internet unafikiria mimi niko nyuma sana, lakini kwa sababu ime control internet na algorithm imebadilisha the way you think, ina control venye. Ya tano nimesahau, ama ni kizungu Kiswahili imeisha.
Ukikumbuka utaongezea, kwa sababu ulikuwa umesema wewe mara nyingi zinakuwa nne, lakini wewe mwenyewe unaongeza ya tano.
Nitaongeza. Nimeongeza control. So ya nne ndio nimesahau, contact, control, contact.
Okay. Naam, tutarejea kwako.
Nimesahau ya nne. Nikikumbuka nitarejea.
Naam. Athina, unahisi ni hatari zipi ambazo mtoto wa Kikenya anakabiliana nazo mtandaoni katika kutumia labda rununu ama kutumia televisheni, kwa sababu siku hizi YouTube ziko mpaka kwenye TV, kwa hivyo si lazima awe na simu kuweza kuwa kwenye mtandao, anaweza kuwa kwenye mtandao na vifaa tofauti vya kidijitali.
Yeah.
Naam, asante kwa kunialika tena.
Karibu.
Kuongeza vile mwenzangu amesema hapa, wakati watoto wanatumia mitandao, ni muhimu pia tuangalie na age groups, kwa sababu kile ambacho kitavutia mtoto wa miaka 5 kwenye mtandao inaweza kuwa tofauti kuliko kile ambacho kitafanya mtoto wa miaka 19, 13 kwenda kwenye mtandao. Kwa hivyo watoto wadogo kwa wakati mwingi tuweke katika categories. Kwa hivyo kuna watoto wenye miaka 3 na kwenda chini. Hawa ni watoto ambao wanaambiwa, wataalamu husema hawa watoto hawatakiwi kutumia mtandao peke yao. Kwa hivyo tunafanya ile inaitwa co-watching. Na katika hata hiyo co-watching, hiyo content mtoto hatakiwi kuiangalia kwa muda usiopitisha saa 1 ukienda sana, lakini hata dakika 30 kwa siku ndio inasemekana imetosha. Na kwa sababu ya hii ni ili mtoto aweze kujielewa pia aweze kudevelop tunaita fine muscles. Sijui, lakini walimu wenye wanasikiza wanajua wakati mwingi watoto wakienda preschool, mtoto akipatiwa kalamu anashindwa kushika, mikono haina nguvu, anasema mtoto hana control ya mikono na miguu yake, kwa sababu watoto kwa saizi unapata wakizaliwa teknolojia wamepatiwa, kwa hivyo watakaa kwenye sofa wakiangalia TV siku mzima ama kwenye rununu, kwa hivyo mwili hai develop vile inatakiwa kuwa. So wataalamu wanasema dakika 30 wanatazama na mtu mzima ili wajue teknolojia si kitu ya kututenga, ni ya kutuleta pamoja. Ndio unaona wakiwa wakubwa zaidi, kama wamekuwa wakitazama peke yao, ndio wanaenda wanajifungia bedroom, hawataki kuongea na mtu, au ndio wanakaa kwa meza na rununu 24/7, yani wako antisocial kwa sababu wakiwa wadogo walionyeshwa ukiwa na teknolojia ni wewe na teknolojia peke yake. Ukiangalia watoto wanapoendelea sasa, wakiingia preschool, watoto miaka 4, 5, 6, 7 hivi, hawa ni watoto ambao leo hatuwezi kuwazuia kuwa kwenye mtandao. Teknoloji iko hapa na iko hapa, kama mwenzangu alivyosema, iko na uzuri mwingi, na hawa ni watoto wanahitaji guidance. Na hapo ndio hapo awali tukiongea tulikuwa tunaongea juu ya parental controls. Kwa hivyo parental controls ni stakabadhi ambazo wazazi huweka kwenye mitandao yenye watoto wanatumia kuhakikisha kuwa kwanza wana limit muda yenye watoto wako kwenye mtandao. Kwa hivyo nikipeana example, ukiwa na Android phone tuko na Google Family Link which is free, inafanya kwa mitandao yote yenye inakontroliwa na Google. Kwa hivyo kama ni Google Chrome, YouTube, YouTube Kids, hao wote unaweza control kwenye Google Family Link. Kwa hivyo mzazi anaenda kwenye Play Store, ana download Google Family Link na email address yake.
Alafu kama mtoto ako na mtandao, watoto wengi siku hizi wako na hizi kiddie tablets. Unaenda hapo pia unaweka hiyo Google Family Link, alafu unaunganisha mitandao yote mbili.
Link.
So katika simu yako unaweza weka kila siku mtoto anaweza tumia saa 1 au 2 kwenye mtandao. Unaweza enda zaidi pia useme akienda kwa Google Chrome, content yenye anatakiwa kuangalia si inayopita miaka 7, miaka 9. Same same na YouTube, unaweza weka content. Sasa unaenda ukichagua kila application ile content unataka mtoto wako aangalie. Unaweza weka mtandao ikuwe on for 2 hours, lakini uweke YouTube ikuwe 30 minutes peke yake. Uweke Google Chrome ikuwe 1 hour peke yake. Na hiyo ni muhimu wazazi wajue, ili ujue kwamba mtoto wako hata akiwa kwenye mtandao, content yenye anaangalia ni rahisi kuregulate ama for how long. Mzazi mwenye ako na iPhone, kuna Apple Family, it is also free. Unafanya same same process. Unaenda kwenye store, una download kwa simu yako na una download kwa mtandao ya mtoto. Unafanya hiyo linkage. Hivyo mzazi anaweza kuregulate haswa watoto wenye katika ya miaka 4 hadi miaka 10, 11 hapo. Na napeana hiyo range kwa sababu tunajua watoto wakiendelea kuwa pia independence yao inaendelea. So ni tumaini letu kwamba mtoto akifika miaka 10, miaka 11 ashapata hiyo wisdom ya kujua kwamba hii ndio content natakiwa kuangalia, natakiwa kuwa 1 hour online. Si kusema sasa tunawaachilia, but sasa tunaanza kuwapatia freedom polepole cause sasa wanaingia teenage years. Na sasa kwa teenage ukiangalia most of the social media apps siku hizi wanasema 13 ama 16 years, but unajua kuna watoto wachanga zaidi wenye wako kwa hii mitandao. Ukiangalia kama Instagram na TikTok, wote wako na teen accounts siku hizi, yenye mzazi hata link na account yake na pia a link na mtoto, si ati a spy, but ili aweze kuweka regulations like stranger haizi comment kwa picha yake, haizi ongea na mtu ambaye si rafiki yake mwenye alikuwa ashakuwa approved, because unaona wakati mwingine au strangers ndio hupotosha watoto. Kwa hivyo ukielewa range ya mtoto wako na safeguards zenye unatakiwa kuweka, it becomes easier kumguide wakati huyu wa holiday kujua vile atakuwa safe katika mtandao.
Nataka kuongeza in addition ya age, ya umri ya mtoto na personality ya mtoto inachangia pakuu venye mtoto ana consume ama venye anatumia mtandao.
Mtandao.
So kuna watoto huwa wananyamaza, iko ni wanaongea, iko kwenye ko moderate, depending na personality ya mtoto watatumia. So, na kitu moja huwa nafundisha na ukifundisha wazazi nawaambia jua umri na personality ya mtoto wako.
Tofauti inakuja wapi? Watoto wanyamavu kwa mfano wana consume vipi?
Inakuja so iko wamenyamaza, lakini kwa internet sababu pengine ya family situations hawajui venye wanaweza kaji express, lakini ukienda mtandao najua hakuna mtu anawajua, so wanaweza kuwa kitu yote wanataka kukua. Okay, so wataenda huko wataanza ku overshare ama kuongea sana, na again depending on the na situation nyumbani. Okay, and then iko unaona wenye ni bubbly, like watoto wenye wanakuwa bubbly kabisa, utawapata wengine ni wa bubbly sana online. Hao ndio wana tend to overshare, wana tend to kuclick na kucomment kwa kila mtu. Okay, so ina express like again ina depend na so there are five, kuna na personality types tano saizi sikumbuki, nitafungua kuna personality, lakini depending on the personality ya mtoto so lazima ujue personality ya mtoto wako ni nini. So wazazi wanaona wanaweza kaenda waangalie kwa mtandao, iko test inafanyagwa, unajue personality ya mtoto wako na itakusaidia venye uta engage mtoto. So kama mtoto wako ananyamaza, usimwachie na simu, au ni mnyamaza, mtoto nikimpatia hatafanya kitu mtandaoni, ama huyu anaongea, huyu inaweza kajua ataongea na huyu wa kuongea. The thing is wanakuwa affected sana kitu au kuongea, wanakuwa affected sana na feedback from the internet. Okay, sababu unajua ni watu wa bubbly wanapeana, alafu mtu akwambia akucomment negative kwa post yako, inamgonga sana. Unaona mtoto anaanza ina morale yake na naita goje na esteem yake inaharibika kwa sababu ni bubbly, ana expect the same energy yenye nimepeana apatie, alafu ukipata negative one inamshusha morale na inapeleka watoto wanaendaga into depression kwa sababu ya hivyo, sababu amezoea, afu watu wanampatia negative, na wapata huyo mtoto Amefunga mtandao, hataki, anaenda into depression, anaanza kujidoubt mwenyewe.
Esteem.
Okay, and then unapata unfortunately hawa watoto wanakuwa wamenyamaza, saa zingine wanakuwa the trolls. Unajua watu wenye ni the cyberbullies online, kwa sababu they don't know how to express themselves kwa nyumbani, wanaenda kuexpress mtandaoni, afu wanakuwa very aggressive. Okay, kwa sababu hawezi kuongea mdomo, wanaweza kuongea typing. So wana type na become very aggressive, they become the bullies, the narcissists kwa mtandao. So lazima ukuwe ukijua there are five personalities. Nita encourage wazazi waende waangalie your personality of your child na ujue ni nini. So niko na kitabu, unaweza kaenda kwa internet, kwa website mtotonews.com na utafuta hiyo kitabu, itakupatia na unaweza kafanya pia hiyo test online kwa hiyo website, kwa website yetu, na ufanye hiyo test na ujue what is your personality, na kupatia what are you supposed to do na with that age group, age ya mtoto na personality yake. Yeah.
Naam, katika kuangalia usalama nafikiri umetaja baadhi ya mitandao ambayo mzazi anaweza kutumia katika kuhakikisha anaangalia kwa karibu ni kipi ambacho mtoto wake ana consume akiwa labda mtandaoni. Lakini labda kwa kuangalia njia hatari ambazo zipo na ufahamu wa mzazi, nafikiri kuna vitu ametaja Jennifer, mzazi anafahamu usalama mtandaoni, anafahamu hatari zilizopo mtandaoni na pia labda mbinu za kukabiliana nazo inavyofaa ili kuhakikisha ule usalama unakuwa kwenye mizani inayostahili.
Naam, asante kwa swali hilo. Tukiangalia jukumu la mzazi leo ni kuhakikisha amejielimisha kuhusu madhara ambayo mtoto anapata kwenye mitandao, kwa sababu tunasema sheria zipo, sheria ni nzuri. Wanasheria wetu na watu wenye NGOs wako huko wanapigana na social media companies wakiwaambia leteni content ambao ni ya watoto. But hata hii vita ikiendelea hapa juu, wazazi wako na hiyo jukumu kwenye manyumba zao leo kuhakikisha kwamba wanajua ni madhara gani yanayopata watoto. Kwa hivyo nitasema kama nne hivi ambayo ni very common. Na ya kwanza tuanze na cyberbullying. Unajua wazazi wengi wanafikiria cyberbullying tu ni kwenda kwenye mtandao utusi mtu, mtu akutusi, hiyo ndio cyberbullying. Lakini kuna aina mingi ambayo huwa inajionyesha. Mtu akienda kwenye account ya social media na afungue account kwa jina ya mtoto, alafu aanze kupost ni kama huyu mtoto, lakini anapost mambo ambayo ni mabaya, negative comments ama negative content. Hiyo pia ina amount kwa cyberbullying. Kuna wakati watoto wanakuja pamoja, especially katika likizo, wanaenda online games na upate ni watoto wote tuseme wa darasa la saba wameenda kucheza mchezo, lakini juu hawapendi huyu mtoto mmoja, kila mtu kufanya online game lazima utumiwe kodi ili ujoin hiyo game, hiyo community. Watatuma code kwa kila mtu, waachie huyu mtoto mmoja peke yake. Kwa hivyo waseme wenye wako na kodi peke yao ndio wanacheza. Huyu mtoto mmoja akiitisha kodi wanakataa kumpatia. Hiyo ni isolation online. Hiyo pia ina amount kuwa kama cyberbullying. Kwa hivyo mtoto wako akikwambia my friends wanafanya mambo online na hawataki nikuwe nao, usimwambie achana nao, elewa kwamba hiyo pia inamdhuru, kwa sababu hiyo ni cyberbullying inafanyangwa ili ku affect self esteem ya mtoto. Kwa hivyo kama mambo yanayoendelea kwenye mtandao yanafanya mtoto ajishuku, ajidoubt, hiyo ina amount kuwa cyberbullying. Kwa ufupi tu. Kuna ingine tunaita online grooming, sijui maneno kwa Kiswahili. But online grooming sasa ni wakati mtoto anafanya uhusiano na mtu mwingine kwenye mtandao, akifikiria huyu mtu ni rafiki yake ama ako na their best interest at heart. Jennifer alikuwa amesema kwamba situation kwenye nyumba huaffect sana vile mtoto hujiexpress online. Na ukiangalia online grooming, hiyo inakuwa hasa inacheza a very big role. Kama mtoto kwa nyumba anahisi ni kama mzazi hamsikilizi, mzazi hayuko attentive, mzazi hana haja na yeye, ataenda kutafuta identity consolation kwenye mtandao. Kwa hivyo ataenda mtandaoni aseme, oh, mzazi wangu hanitilii maanani, nilifanya vizuri kwenye mtihani, mzazi wangu hakurecognize, ama nilikuwa nataka msaada, nilikuwa nataka kwenda out na marafiki zangu, mzazi wangu akakataa. Na akienda hiyo tunasema ana vent ama anatoa hiyo mauzito ako nayo kwenye moyo. Kuna watu wanaitwa groomer ama our predators. Wako online, kazi yao ni kuangalia mtoto mwenye ako na haja. Alafu akiidentify hiyo haja, Wanajiweka kama wenye
Ziba hilo pengo.
wataziba hiyo pengo. So mtu anaweza kuja waambie, "Pole sana Jenny, nakuelewa, mimi ni mentor, mi hufanya kazi na watoto kama wewe wenye wanajihisi hawana watu kwenye maisha yao, nikusaidiaje?" Kila wakati Jennifer akiongea na huyu mtu, kwa mfano, huyu mtu atamwambia, "Ah, usijali, wewe ni baby girl, wewe ni ningekuwa na msichana kama wewe, mi ningekuwa the luckiest dad alive ama the luckiest mom." Unajua, kumfanya asikie vizuri. Kidogo kidogo amuulize, "Ah, unataka kwenda movie? Shika 1,000, enda movie." Hiyo yote inaendelea kwa mtandao. Kwa hivyo Jennifer ana feel ni kama huyu mtu anamuelewa, ni parent figure. Kwa hivyo wiki 2 chini, huyo jamaa amwambie, "Tupatane kwenye hoteli tuongee ili tujue vile tutakusaidia." Mtoto ataenda, naam, kwa sababu huyu ni mtu mwenye amejionyesha kuwa
Anamjali.
anamjali. Kwa hivyo grooming huanza hivyo, mtoto akiweka concern zake online, mtu ana reach out. Anaweza reach out kama mtu mzima, anaweza reach out kama age mate. Alafu hapo ndio dhuluma inaanza. Kwa hivyo anasema, "Kuja kuwa boyfriend wangu ama kuwa girlfriend yangu," waanze kupeana picha kwenye mtandao. Akipeana hizo picha, aambiwa, "Sasa usipotuma picha ingine, nitatuma picha zako kwa mtandao, nitatuma kwa wazazi, kwa wanafunzi wenzako."
Kwa mtandao.
Kwa hivyo mtoto anafeel ako cornered. Hivyo ndio grooming huanza, na wakati mwingi unaona inaenda up to what we call sexual exploitation.
Na nitakuwa narejea kwako, usisahau hoja ambazo ulikuwa unazungumzia, utaanzia ulipoachia, lakini kwa sababu ya muda nahitaji kuingia madukani, alafu nikirejea nitakuwa nachukua ulipoachia, tukiendelea kuangazia baadhi ya hatari kuu ambazo zinakumba ama zinawakumba watoto mtandaoni.
Naam. Naam. Aha.
Nakusihi usiende mbali. Karibu tena mtazamaji, shukran kwa kuendelea kusalia nami. Naendeleza mazungumzo kuhusiana na usalama wa watoto mtandaoni na anahusisha wataalam ambao wanatusaidia kuelewa hatari zilizopo na pia mazingira ambayo mtoto anajikuta ndani yake kutokana na hatari hizo na jinsi zinavyomuathiri ama jinsi hatari hizo zinavyomweka kwenye hatari, na pia jinsi ambavyo mzazi anaweza kuwa katika mazingira ama kutengeneza mazingira salama ya matumizi ya mtandao kwa mwanawe. Namhusisha Athena Morgan ambaye ni mtaalamu wa usalama wa kidijitali na pia ni wakili wa watoto, na anamhusisha Jennifer Kaberi ambaye ni mtaalamu wa maendeleo ya mtoto na pia mwanzilishi wa Mtoto News, ikiwa ni mtandao unaosaidia kutoa taarifa kuhusiana na malezi ya mtoto na pia hatari ambazo zipo katika matumizi ya mtandao na jinsi ya kuweka mizani kwenye matumizi hayo. Karibuni kwenye sehemu ya pili.
Shukran.
Naam, Athena, ulikuwa unazungumzia baadhi ya hatari zilizopo mtandaoni na nafikiri ulikuwa umezungumzia takriban mbili hivi. Unaweza kuendelea kuhusiana na baadhi ya hatari ambazo zipo kuu mtandaoni na mzazi anaweza kuzitambua vipi na labda kuweka mazingira salama.
Asante, shukran.
Karibu.
Kama sijapotea sana, tulikuwa tumemalizia online grooming na vile mtoto ana build trust ama trust yake ina build na mtu mwenye ako kwenye mtandao.
Grooming.
Na tukasema katika hiyo hali ya kubuild trust, wakati mwingine unapata mtoto amepatana na mtu amejifanya ni umri wake, especially teenagers. Na tunajua teenagers wako kwa hiyo umri ya kuexplore. Kwa hivyo akimwambia kuwa boyfriend au kuwa girlfriend yangu, anaweza feel hii ndio umri watoto hufanya mambo kama haya kwenye mtandao, na kama hawajazungumziwa wanaweza kujiweka kwenye madhara. Hapo ndio unapata mtoto ametuma picha yake pengine akiwa uchi ama nusu uchi, kwa sababu mpenzi wake kwenye mtandao amemwambia atume hiyo picha. Na wakati mwingi unaona akituma picha ya kwanza ataitishwa ya pili na ya tatu, na wakati mtoto ataanza kufeel self conscious, aseme sitaki kutuma picha tena, ataambiwa usipotuma ile yenye ulikuwa umenitumia awali nitatumia wazazi wako au marafiki yako, na hiyo ndio inafanya mtoto afeel cornered.
Tatumiwa vitisho.
Ndio inaitwa sexual extortion ama kwa ufupi sextortion, sexual extortion kwenye mtandao. Na wakati mwingi pia unapata sasa mtoto kama hajui kufanya ripoti, ataendelea kutuma hizi picha. Wakati mwingine ataambiwa, "Sasa nimechoka na picha zako, uliniambia uko na rafiki, mlete rafiki yako pia tutume picha zake." Kwa hivyo unaona pia kuna hiyo online recruitment ya kudhuru mtoto. Kwa hivyo unaweza anza na mtoto mmoja, alafu upate ni darasa mzima yenye imekuwa recruitiwa kwa hiyo kwa madhara hayo. Kwa hiyo in the same breath, kuna live streaming mahali mtoto anaambiwa sasa Usitume picha, fungua video, webcam. Unajua unaenda Zoom, unaenda Skype, any web platform. Unaambiwa sasa, nataka unifanyie hivi, nataka udance hivi, nataka uvalie nguo kama hii, nataka ufanye hivi na rafiki yako. Na content kama hii imeanza kupanda kwa wingi nchini pia. Kwa hivyo unapata watoto wako kwenye mtandao, lakini kuna mtu anawaambia vile wanatakiwa kuwaperformia kwenye mtandao, na wakati mwingi pia hii inakuwa a form of sexual exploitation ya watoto. Kwa hivyo inaanza kama grooming, inaenda kuwa extortion, inaenda kuwa live streaming. Hiyo ni madhara matatu yameshikana kwa umoja, kwa sababu mtoto alitrust mtu kwenye mtandao ambaye hakuwa anatakiwa kumtrust. Ndio unaona tunasema mzazi akiona mtoto amekuwa secretive, unataka kufunga mlango ukiongea na mtu kwenye mtandao, unaweka hadi konchi, unafunga na lock. Mzazi anatakiwa kuwa na conversation ama investigate kwa nini huyu mtoto anataka hii amount of privacy akiwa kwenye mtandao na watu wengine. Tukimalizana na sexual exploitation, tunaweza angalia pia online influencers. Wakati mwingi sana watoto wako na hawa watu wenye they look up to them kwenye mtandao. So kama mtu ni content creator, najua wavulana wengi saizi wanafuata Mr Beast na hizi blocks na Legos na hizo vitu zenye wanatengeneza kwenye mtandao, na hiyo ni mzuri, but pia kuna content creators ambao wanaanza na content inakaa mzuri, alafu wakipata
Wafuasi, wafuasi.
Wafuasi.
wafuasi kufikia kiwango fulani, wanaanza sasa kuchange content, wanaanza risky behaviors. Kwa hivyo ukiona mtu mwenye una emulate online ndio anapanda crates, alafu kama TikTok challenges na vitu kama hizo, mtoto ataona, ah, lakini huyu si ni mtu mzuri, hata mimi naweza fanya vile anafanya. Kwa hivyo unapata alianza kama influencer, but sasa ameanza kupose risky challenges kwa mtoto. Kwa hivyo mtoto anajaribu kumemulate in a way that inaenda inamdhuru. Ndio kama mwenzangu alivyosema, unapata mtoto amejikatakata. Wakati mwingi ni juu content creator ameenda mtandaoni amesema, mi nimechoka na hii maisha nini nini, acha nijikate leo. Mtoto anafikiria ni sawa, kwa sababu huyo ndio role model wake kwenye mtandao. Ya mwisho yenye ina affect kila mtu, hata wazazi wakati mwingine, kwa sababu hatujaongea na watoto wetu, ni financial scams. Na wakati mwingi mtoto akiwa kwenye mtandao, kama hujaweka the regulations that are supposed to be there, mtoto ataenda click link yenye inawaambia click hapo utapata 1,000, utapata 10,000, utapata coins za kucheza game yako. Mtoto anaenda na click, simu yake inakuwa hacked, mtandao yake inakuwa hacked, ama hata wifi ya nyumba inakuwa hacked. Na unapata hiyo pia ina affect mzazi kwa sababu wako kwa the same network. Kwa hivyo mtoto anaweza end up amepeana information yenye hataki kuwa anapeana, so unajibu maswali kwenye mtandao ukifikiria kuna award at the end, but inaenda up ikiwa scam mahali umeji expose na umeexpose familia yako.
Ni mtego.
Kwa ufupi, hayo ndio kama madhara yenye mtoto anaweza pata kwenye mtandao.
Jennifer, wazazi wanafaa kuanzia katika kiwango gani kumfundisha mtoto usalama mtandaoni? Kwa sababu umezungumzia kwamba mtoto akiwa chini ya miaka 2 anafaa kutazama mitandao ya kidijitali ama runinga akiwa na mzazi, asiwe unsupervised. Lakini kwa kuangazia labda jinsi ya kuzungumzia madhara ambayo tumeyataja na mtoto wako, unaanza umri gani? Unakaa na yeye wakati gani kumwambia kuna kadha wa kadha, ukiona kitu fulani hichi mtandaoni, na mtandao sio mahala salama kwa sababu kuna watu ambao wana nia hizi na hizi. Ni wakati gani ambapo mzazi anafaa kuanza kumfundisha mtoto wake kuhusu usalama mtandaoni?
Asante, nimekumbuka adhari la tano ni contact. Contact ni venye amesema, ambapo mtu anatoka online anaenda physical contact, inakuwa ni contact ya actually physical contact, wenye mtu anakuambia tupatane. Umepatana mtandaoni, imekuwa marafiki, anasema tupatane kesho Sarit Center ama tupatane kijijini ama mahali. Hiyo ni contact, na watoto wengi sana wanaumia kwa sababu ya hiyo. Tunaanza miaka mingapi? As soon as your child anaweza kuanza kuongea, akianza kudiscover, oh, Miss Rachel, akianza kuongea, akianza kudiscover, oh, kuna hii box yenye inaongea na inatuma inacheka. Okay? Na the first lessons si complicated, zianze tu na hiyo sio ukweli, that is not real. Kwa sababu watoto wengi, okay, mtoto akianza kuunderstand that is not real, ata grow up with that. Okay? Hiyo ni television, they wana act, it is not real. Okay? They are acting. So ndio ukimpatia from the beginning, akishaanza kuanza kuongea anajua hiyo kitu ikuagi real, the real person ni mimi. Because right now the biggest actually harm ya watoto ni attachment And attention. In terms of attachment, watoto wanakuwa so attached kwa simu zao yenye hawawezi kaachiliwa. Nafikiria hii simu ikienda mimi kufa. Unajua imekuwa ni kama umesema translation ya child development, umesema ya child development, nimesomea kazi ya kuangalia venye watoto huwa wanakuwa. So na mtoto akizaliwa anafikiriaga yeye ni extension ya mama yake, si ndio? Na siku hizi wazazi, mama ananyonyesha na ako na simu.
Na simu.
Sasa mtoto ana grow akifikiria simu ni extension ya mama yake na ni extension yangu. Okay, so imechukua hiyo attention and then attachment at the same. Attachment ni venye mtoto wako ako very close na wewe, mmesikazana kabisa, ndio mna uhusiano wa ukaribu kabisa.
Unakuwa na uhusiano.
So unapata kama ya kwanza ni kwanza ku protect hiyo wakiwa wachanga kabisa, na hiyo ni hiyo iwezi kafundishwa na kuambia fanya hivi, ni kufundishwa na action. Okay?
Vitendo.
Vitendo venye unafanya kama mzazi ni kuweka simu. Kama unanyonyesha hiyo mtoto wako, mzazi mwenye anaiangalia, kama unanyonyesha mtoto wako ukiangalia simu, tafadhali naomba koma, sababu unafundisha huyo mtoto wako hii ni part of, it's like my hand, ni kama mkono wangu. Okay?
Kwa hivyo mama akiwepo lazima simu iwe na mimi niwe hapa.
Niweko. Kama hamna iko kitu mbaya. So mtoto unamfundisha lazima simu iwepo kila wakati. Lakini ukisema nanyonyesha mtoto wangu ni mimi na yeye. Okay? So mtoto anajua mimi na yeye, sa attachment inakuwa na attention inakuwa ni mimi na yeye, sio simu. Okay? Uweke simu kando. So that's the first lesson ukinyonyesha. And then kwa hiyo ya kuonyesha hii sio real. Okay? Sababu tukifundisha, because hapa hivi shida saizi, shida yenye tuko nayo saizi ni hiyo watoto wameshindwa kudisassociate online na physical world. Especially watoto wachanga wanashindwa kudiassociate. Sasa watu wanatafuta kwa Spiderman, unapata mtoto wako amepanda juu na ameanza kufuruka, yeye ni Spiderman.
Kuruka.
Ameshindwa ama anaona Peppa Pig ameanza kukua na British accent. Anakwambia mami, kwa nini hausemi juice? Na unafikiria wewe ulifundishwa shule ni juice. Umeshinda. So mtoto unashindwa, lakini ni vile ameshindwa kudiassociate the real and the online world. So the first lesson ni kufundisha, hiyo ndio ya kwanza. Afu mtoto akianza kukua, mwanza kukua na kufundisha mtoto kwa what is your safe circle. Safe circle ni nani unaweza kakimbilia kwenye hau feel safe. Hao ni nani? Okay? So hiyo circle yako ya hiyo hao ni wakina nani? Ni shangazi yako, ni dada yako mkubwa, ni mwalimu, ni mchungaji kanisani, ni mimi na baba yako. Lazima ukuwa akijua, ndio akiwa online asifeel, kwa sababu ataenda online akiwa miaka 3 aone cartoon ama, na hiyo cartoon itatuma aogope ama asikie kitu ndani. Unajua hiyo kitu unasikia mtu anasikia ndani, anashindwa nitaambia nani. Sasa ni kuonyesha kama ukiona kitu na usikii kitu, enda kwa hawa watu watano. Kama mimi si yuko, enda baba yako. Kama baba yako hayuko, enda kwa shangazi yako. Kama shangazi yako hayuko, enda kwa mwalimu. So inaonyeshana unaweza kaenda, unaweza karipoti kitu yoyote. Hata wakikuwa wakubwa, kitu more drastic kama yanasema kama sextortion ikifanyika, anajua it is okay kwenda kuripoti. Sababu watoto wengi hawajui kuripoti, hawajui unaweza kaambia mzazi wako. Okay? And then kitu ingine ni kufundisha mtoto wako usifu, especially wanza kukua wakubwa, ni umeshasema, umeshafundisha everything is not real. Usikopi. And then hiyo reporting cycle, the safe circle.
The safe circle.
Ya tatu ni don't feel ashamed. Mtu asitume ufeel ashamed, aibu, na kama we ni mdogo akufinyilie, we ni like to diminish who you are.
Aibu.
Kiswahili hapa imeisha.
Kukudunisha. Kukudunisha.
Kukudunisha, okay? So ukimfundisha, so una nini esteem yake, unamfundisha who you are. Na inakuja ni kama affirmation words. Kila tumwambia mtoto wangu wewe ni mkubwa, wewe ni strong, wewe ni valuable, you are bright.
Strong.
Hata akienda mtandaoni mtu akimuita majina yote anajua mama yangu aliniambia mimi ni strong, I am smart, I'm valuable.
Smart.
So iko na hizo words of affirmation, anajua yeye ni nani. So hizo words kwa online, especially wakiwa wadogo, na between the ages of 6 and 10, hao watoto wanaweza kuumiza roho. Hata we mzazi wanakuambia kitu unashindwa, Wewe ni wangu ama ni wa nini? Wewe ni wa nani? Unaona, kwa sababu anakuambia kitu nashindwa vile tu nilikuzaa. Kwa sababu amekwambia kitu, they are ni very rude. Afu and then uanze kujipenda. Word of affirmation, uanze kujipenda, loving yourself. Okay? Naambiaga watu one of the reason nilianza mtoto ni sababu ya mtoto wangu. Mtoto wangu alikuwa na locks ndefu. Akaona siku moja kwa televisheni, akaona hii character, akaniambia, "Mami, nataka kuchanua nywele yangu." Mtoto sasa tufanye nini? Locks zimefika huku, amekuwa nazo kuanzia azaliwe, kukata, afu akachanua nywele, bado nywele haikui straight. You have to let them to love, wajipende wenyewe. Hautaikuwa mweupe, nywele yako itakuwa straight, hautaikuwa na hips au utaikonda. Jeans, kasa hizi mtoto wangu, my 13 year old anarefuka, ananiambia, "Mimi nitakuwa mrefu kabisa, mrefu." Nikamwambia jeans zako, namwambia tu na manage, naita manage expectations. Your jeans, baba yako na mimi hatuko warefu, so ukipata utakuwa, ukikuwa mrefu ni maombi tu. Unajua you have to help them to understand and to manage their expectations, sababu mtoto anafikiria mimi nitakuwa Kim Kardashian, lakini Kim Kardashian huwezi kuwa Kim Kardashian. Okay, so they have to love themselves na ujikubali, and then no secrets.
Wajikubali na wajipende walivyo.
Okay, fundisha mtoto wako usikuwe na secret. Mtu akikwambia usiambie mtu, nikuja uniambie, sababu kenye itakuwa na secret, secret inamaanisha, secret na Kiswahili ni
Siri.
Siri.
Siri. Siri inamaanisha unaogopa ama iko guilt of some sort. So ambia mtoto wako, "Ah, ah, usifeel guilty, kuja uniambie." Hiyo unagonga hiyo mambo ya grooming na nini, so mtoto wako atakuja kuambia kila kitu. So na atakwambia. And then family time. Nauliza, naambiaga wazazi, you will never replace, wewe haujai replace na kitu yoyote. Wewe ni mzazi. Mungu alikupatia huyu mtoto ukuwe mzazi wake. Hakuna simu, hakuna tablet, hakuna TV itai kureplace.
Nitakureplace.
So make sure uko hapo na mtoto wako anajua mzazi wangu ako hapa, come rain, come sunshine. Okay? Create your time ya family yenye mnaweka simu huko kando, mnakuwa na time kama family. So mtoto huyu kitu tunafundisha mtoto au ataikuwa they always there. Stima ikipotea, KPLC wakifanya ile kitu yao, Safaricom wafanye ile kitu yao, mzazi atakuwa hapo forever. Well, unaweza kaenda, lakini wanajua there is iko familia iko na and they are always and they are constant na watapatiana hiyo attention na attention na attachment. Yeah.
Makosa ya kawaida ambayo mzazi anayafanya katika ulimwengu huu wa kidijitali ambayo labda hufanyika iwapo inakuja swala la matumizi ya simu na pia labda intaneti kwa watoto ni yapi? Ile ambayo labda unafanya na hujui kwamba haya ni makosa, kwa sababu umezungumzia usalama na jinsi ambavyo mzazi anaweza kuweka mazingira ya salama kwa mtoto wake kwenye matumizi ya mtandao.
Naam. Naam, asante. Swali napenda kuuliza wazazi ni una marafiki wangapi kwenye mtandao? Tuseme kama Facebook, hata uko na ngapi? 5,000, 10,000? Naam. Kwa watu wote wenye wanakufuata katika mtandao wowote, ni wangapi unawajua personally? Unasema huyu ni Jenny, huyu ni Athena, huyu ni Rashid, hawa ni marafiki zangu. Uko na watu 5,000, 10,000 wanakufuata kwenye mtandao, naam. Alafu kwa hao watu pengine unajua 20, wengine ni marafiki wa marafiki, wengine mko na shared interest. But tukumbuke kwenye mtandao mtu anaweza jifanya kuwa kitu yoyote anataka. Kwa hivyo kama mzazi unaenda kwenye open platform, mahali hujaweka regulations, unaenda unaweka picha ya mtoto wako. So tuseme saizi ni likizo, wewe ushaweka plan itinerary kwenye mtandao. Kila Monday nitakuwa napeleka mtoto wangu swimming YMCA. Kila Tuesday tutakuwa tunaenda movie hapa.
Na umeweka kwenye mtandao.
Umeweka kwenye mtandao. Kila Thursday tutakuwa tunaenda kula ice cream pale. Mtoto wangu anapenda chocolate ice cream. Umeweka hiyo yote kwa mtandao. Kwa watu wangapi? 10,000.
10,000.
Ambao pengine tu ni watano unaweza hata achia mtoto wako kama hata wako. Lakini umeweka hiyo yote kwenye mtandao, umecreate hiyo itinerary, umecreate hiyo predictability. Kwa hivyo mimi kama stranger ninakufuata kwa hiyo mtandao, najua mtoto wako ako na miaka 6, mtoto wako anapenda chocolate ice cream, anapenda kuogelea na suti ya Spider-Man, anakuanga kwa swimming pool kila Tuesday.
Jina lake.
Jina lake, najua vitu ambazo anapenda, naam. Kwa hivyo nikienda ushaambia mtoto wako usiongee na stranger. Mtoto wako anajua I don't talk to strangers. But sasa mimi naenda hapo naambia, "Hey, sasa daddy, sinaitwa nani? Ah, unapenda chocolate ndio? Na sasa daddy unaenda hapa."
Mimi ni stranger sasa? Mimi si stranger, mi namjua.
Mm.
So nikimwambia mi ni rafiki ya mama yako ama mi ni rafiki ya baba yako na najua hii mambo yote juu yake, mtoto ataamini kwa sababu hakuna mtu anaweza jua hii mambo yote kunihusu kama yeye si rafiki ya mzazi wangu.
Mm. Mhm. Mm. Mm.
Kwa hivyo jambo la kwanza ni kuovershare online, kucreate predictability na pattern kuhusu mtoto wako.
Mm. Mm. Mhm.
Hiyo ndio shida ya kwanza ambayo wazazi wanafanya kwenye mtandao, na sisemi usiweke mtoto wako kwenye mtandao. Kila mtu ako na beliefs zake kuhusu hiyo, lakini ukiweka mtoto wako kwenye mtandao, mweke in a position mahali hautamcompromise.
Mhm.
Kuna groups za relatives, kuna groups za moms.
Mm.
Najua ukienda Facebook utapata watoto 2017, moms wa 2025.
Mm.
Vikundi kama hizo wamama huenda wanaongelea kuhusu growth development ya watoto wao.
Mm.
Unaweza weka hapo kama una feel ni sawa, lakini usicreate pia hiyo inaitwa predictability ama kuovershare, kwamba mtoto wako anaenda shule wapi, anapenda nini, his favorite subject.
Mm. Mm.
Hiyo una overexpose mtoto wako.
Mm.
Hiyo ndio shida ya kwanza.
Mhm.
Shida ya pili ni kupatia mtoto mtandao bila kuweka the safeguards. Nakumbuka ukituliza kabla tuende hewani, unaweza sema tumeweka safeguard, lakini mtoto ako na 1 hour kwenye TikTok, lakini content yenye ana scroll si content ya umri wake ama maturity level ya mtoto. Na ukienda kwenye mitandao hii, most of them ziko na what tunaita filters.
Mm.
Kwa hivyo unaweza sema any sexual content, any violent content, you filter it out.
Mhm.
Unaweza enda utafute jina ya cartoon kwenye TikTok ama Instagram na watakuletea katuni kama ya mtoto na wakuletea katuni kama sexualized.
Mm.
Kuna hizo aina mbili za cartoon siku hizi.
Mm. Mm. Mhm.
Kwa hivyo kama hujaweka filter, mtoto wako hata akitafuta jina ya katuni bado anaweza pelekwa njia zote mbili. Kwa hivyo filters ni muhimu sana. Kuna wazazi ambao wana create social media accounts kwa watoto wao kabla afike miaka 13.
Mm. Mhm.
So utapata mtoto wa miaka 5, miaka 6 ako kwenye mtandao.
Mm.
Sasa hapa ndio swali lipo. Tunajua kuna shule ambazo watoto wako kwenye mtandao, hata watoto wa miaka 13 kwenda chini, lakini ni sana sana ya kuonyesha talents.
Mhm.
So wanafungua group ya shule, mtoto ako online, anaweka poetry yake hapo, watu wanavote, anaweka dance. That is very interactive na social, na hiyo iko sawa. Lakini hata ukifungua account kama hiyo, ukumbuke kwanza mitandao inasema mtoto 13, miaka 13 kupanda. Kwa hivyo hata hii account ni wewe kama mzazi unatakiwa kuwa unaicontrol.
Mm.
Unajua hakuna mtu mwingine isipokuwa mwenye ni part of the class mwenye anaweza kutuma friend request kwa mtoto wako. Hakuna mtu mwingine anaweza view hii content isipokuwa walimu na watoto wenye wako kwenye darasa lake.
Marafiki zake. Mm.
Hizo filters na safeguard, especially wakati unapatia mtoto social media platforms na hajafika miaka 13, ndio wewe kama mzazi unatakiwa kuregulate. Kwa hivyo mtoto atakiwa kuwa na password na account yake kwa yeye mwenyewe bila mzazi kujua ni nini anafanya kwa hii mtandao na purpose ya kuwa kwenye hiyo mtandao. Ya mwisho ni values ama maadili.
Mhm.
Ukweli ni kwamba mtandao hauwezi regulate kila kitu. Leo utaenda kwenye una watch news saa 9 o'clock, waonyeshe bomu ikirushwa na watoto wakilia kwenye barabara. Hauwezi control content kama hiyo. At one point mtoto wako ataangalia content ambayo hatakiwi kuangalia. Shida inakuja wakati mzazi anaibrush aside.
Mm.
Ah, achana na hizo, ni vitu za USA, zisikusumbue. Achana na hao, ni politicians, ignore them. Unajua?
Mm.
Lakini shida, Jennifer anaweza tuambia developmentally, mtoto akiwa na swali, kama hutampa jibu, atatafuta hiyo jibu.
Atatafuta. Mhm.
Sasa jukumu la mzazi ni kujibu swali la mtoto according to their maturity level.
Mhm.
Na hiyo inagaidiwa pia na family values. Unaambia mtoto utaenda, ndio utaenda mtandaoni, utaona watu wanatusiana, lakini katika hii familia tuko na maadili. If it is not kind, hatutaisema. Kama si kitu unaweza niambia mimi kama mzazi wako, hautaambia mtu mwingine.
Mm.
Unajua, kama haisaidii mtu, haja gani ya kuiweka kwenye mtandao? Kwa hivyo kwanza, kama vile alisema words of affirmation, unaweka pia family values so that hata mtoto akiona, aya, nilikuwa na admire Athena lakini anafanya hii kitu, anajua but hii si value ya familia.
Mm. Mhm.
Na anajua pia kuna tofauti ya kuadmire na ya kuemulate.
Mm. Mm.
Utaenda online uone Kim Kardashian vile alisema ako na mali mingi, uanze mtoto wako anza kusema mimi nataka kuwa kaa Kim Kardashian, nataka kuwa na mali mingi, nataka kukaa hivi. Si makosa ku appreciate Mambo unaona kwenye mtandao, lakini vile una process, vile unasaidia mtoto wako kuprocess. Kwa hivyo unataka pesa, what can you do ili upate pesa yako? Si lazima upate pesa juu ya mwili. Unafanya mtoto wako afikirie outside the box ili asifikirie kuna njia moja peke yake ya kupata pesa, ya kuwa famous ama ya kusikilizwa kwenye mtandao. Kwa hivyo maturity level ya mtoto ndio ina determine vile utamwongelesha. Na mfano ambayo watu hawapendi kusikia sana, mtoto anaenda anauliza mzazi wake ngono ni nini ama sex ni nini. Huyu ni mtoto wa miaka 9. Na mzazi aseme hii ni familia ya kidini, hatuongei mambo kama hayo, shindwe pepo mbaya. Naam, huyu mtoto ako na swali bado, aenda aulize jirani, hiyo ni nini? Jirani amwambie kuja nikuonyeshe. Huyo mtoto akidhulumiwa, makosa ni ya nani? Ni ya mtoto kwa kuuliza swali au ni ya mzazi ya kutompa jibu ambayo ingemsaidia kuelewa na elewe hiyo ni mambo ya watu wazima? Kwa hivyo pia tunafaa kujibu watoto, si kuwasukuma kwenye dhulumu, but tunawajibu according to their maturity level, na si kuwaambia ati ukipiga binja usiku nyoka atakuja, ukicheza mpira after 6 o'clock kichwa your ancestor itaanguka. Mtoto atajua hiyo ni uongo juu ataenda ulize ChatGPT ama Google na aone, ah, mzazi wangu hajui kitu anasema. So honest conversations, kuwa na values, na ukiweka mtoto wako kwenye mtandao usicreate hiyo predictability ama hiyo pattern itafanya akuwe an easy target. Naam.
Naam, asante. Tutakuwa tunarejea kwenye sehemu ya nne ambayo ni ya mwisho, tukiangazia zaidi pia jamii, nafasi ya jamii na pia labda shule kama alivyotaja Athena, na labda mtaala ambao upo sasa hivi na jukumu lake katika kuweka mazingira haya salama, sababu kuna yale masuala ya kidijitali na mtandao ambayo utakuwa labda unaweza kuyachunga nyumbani, lakini kuna mengine ambayo yanaangukia labda katika taasisi zinginezo za elimu kama vile shule. Na mtazamaji, nitakuwa narejea hivi punde, siende mbali. Karibu tena mtazamaji, tukiendelea na mazungumzo haya ya kuangazia usalama wa watoto mtandaoni na jinsi ambavyo una mchango na jukumu kama mzazi katika kuhakikisha mwanao yupo salama anapotumia mitandao ya kijamii ambayo haiepukiki kwenye ulimwengu wa sasa. Karibuni kwenye sehemu ya mwisho, na nafikiri ni muhimu kuangazia iwapo Kenya ina sheria madhubuti za kulinda mtoto mtandaoni na iwapo zinatosha, kwa sababu tumezungumzia masuala mengi ya watu wengine kuja na kuwa karibu na mtoto kwenye njia ambayo haistahili, na pia labda kuacha mtoto kuwa na mazingira ambayo mtandaoni yanamweka kwenye hatari. Sheria nchini Kenya zipo kwenye kiwango gani katika kumlinda mtoto mtandaoni, na iwapo zinatosha ama kuna mapengo kwenye sheria hizo ambayo bado yanaacha hizo hatari? Jennifer, tukianza ama tuanze na Athena?
Okay. Nitaanza nene atamalizia. So Kenya ni nchi ambayo ina a lot of laws za kuprotect watoto mtandaoni. Ni venye hatuna moja kama saizi nchi nyingi zinakuja na specific laws za online. Kama sasa Kenya tuko na Cyber Crime Act iko na section ina nini watoto, tuko na Children's Act iko na section ya online safety, tuko na Data Protection Act iko na section ina protect watoto, iko Sexual Offences Act iko na mahali ina protect watoto.
Sexual offense.
So ziko, lakini ni part and part and part. And then specific one like kama Office of the Data Protection Commissioner wako na guidelines specifically za kuprotect watoto na kuprotect data ya watoto. Okay? And then Commission Authority wako na kadhaa, wako na kaa tatu za kuprotect watoto mtandaoni na wako na guidelines wanaitaga industry guidelines, na zinaambia industry kama mitandao hivi ndio mtandao mfanye mambo ya kuprotect watoto kama kutumia safety by design features, kuensure watoto wa chini ya miaka 13 hawayuko mtandaoni. So kuna sheria nyingi sana. Shida ni enforcement. Hapo ndio tuna shida kabisa kabisa. Wanajaribu kama ODP sasa wanajaribu kusukuma mashule kukuwa na school data protection policy, ama na CA wanasukuma mashule kukuwa na kama online protection policy kwa mashule. So ndio maana unaona siku hizi mzazi unaambiwa kabla mtoto wako ajenda trip lazima usign, kama tuko na Thanksgiving sign, ni kwa sababu ya hizi sheria zenye ziko saa hizi. Okay? Na Lakini sasa shida yetu, the biggest gap saizi ni hatuna specific law. So unaona kama saka unaweza kama the Data Protection Act inaongelea tu maneno ya data. Okay? Children's Act inaongelea kidogo tu about nani laini moja ama mbili, section moja, I think 29 ni 29 ya Children's Act wanaongea tu maneno ya online protection. Cybercrime ni kidogo tu, na cybercrime ni on all of them zinachukua kufanya tu issues to do with sexual offense. Apart from the Data Protection Act, zile zingine zote zinaongea mambo za online child sexual exploitation. So ina hahitaji za baadhi ya maneno yenye Athina amesema.
Amezungumzia.
Okay, vitu kama cyber bullying, extortion hahitaji hizo. So kwa saa hizi wenye tuna watu kama sisi tuna sukuma nchi kuja na hata kama sio a full act, kuja na kama policy, child online protection policy yenye itaweza kuchukua hizi vitu zote na ziweke under one document yenye inaweza ka guide nchi in a way to protect watoto. Because saizi tuko na, that was the biggest, it's the biggest, some hizi vitu zingine hazijaandikwa, hamna, ni sisi tu tunasema iko hapa, and then kama wewe ni kama wakili kama Athina unaenda kutafuta, unaanza kudig hapa inakuwa covered na law gani, lakini currently hapo ndio shida tuko nayo.
Na pia nafikiri ufafanuzi wa kina, kwa sababu nafikiri sheria sio rahisi kuielewa.
Athina?
Kwa mfano unaposema cyberbullying na baadhi ya vitu ambavyo vinahusiana na hivyo, usipofafanua ipasavyo, mtu anaweza kutumia sheria hiyo kukwepa adhabu kwa sababu labda haikunakiliwa vizuri. Athina, naam.
Na saizi ndio shida tunayo saizi kwa koti, kwa sababu hakuna a specific law. Mtu akipelekwa kotini anasema hii lawyer, ukiwa na lawyer mzuri atasema hapana, hii haisemi hiyo particular piece of legislation haisemi hivi, inasema hivi. So hatuna very specific law ina protect watoto.
Athina, naam.
Athina.
Ongeza.
Naam, nikichukulia mahali Jennifer ameachia, tunasemanga kisheria, in the absence of the law hakuna crime. So kama sheria haijasema kuiba hii chupa ni makosa, mtu akiiba huwezi mstaki. Unaona, kwa hivyo hiyo gap zenye anaongelea kweli, kama hatuta break down kila offense yenye mtoto anapitia kwenye sheria, inaacha gap zenye mtu anaweza, ukiwa na wakili mzuri, anaweza zibypass na upate mtu ameachiliwa hata kama amedhulumu mtoto.
Ana makosa.
So tukiongelea the Data Protection Act na hiyo mambo Jennifer alikuwa anaongelea kuhusu kuchukua data ya mtoto, sheria ina criminalize third parties kutumia content ya mtoto bila consent ya mzazi. So tuiangalie mara mbili. Uko na mtoto mchanga, tuseme umeenda online ukampost, mtoto haezi kukusue for a simple photo kama mzazi yenye umeweka online. Lakini tuseme uende online uweke embarrassing moment, uweke content yenye mtoto itamdhulumu hapo mbele, mtoto anaweza kuja kusema uliweka content kunihusu kama mzazi wangu kwenye mtandao yenye ilifanya nidhulumiwe, na kwa sababu ya hiyo nimekuleta kwa koti. Tumeona kesi kama hizo, si hapa Kenya, lakini kwenye dunia tumeona kuna watoto wamepeleka wazazi wao kwa koti kwa kuweka information kuwahusu kwenye mtandao yenye imeend up kuwa detrimental ama ime lead to the abuse of the child. Kwa hivyo mzazi ako na a certain protection yenye anaweza weka content online, but hiyo content ikitumiwa kudhulu mtoto, mtoto akifika miaka 18 anaweza amua kusue mzazi na sheria inaweza actually kumsikiliza. Hatujapata kesi kama hiyo, lakini tunaona kwenye dunia hiyo ndio mtindo yenye watoto wameanza kufuata. Wanasema ulinieka kwenye mtandao. Wazazi wanapenda kuweka embarrassing moments za watoto kwenye mtandao. So uko na mtoto wa miaka 2 amejichafua, amejaa matope na unajua hiyo mchafu yote unaenda online unaweka, oh, mtoto wangu alifanya ile kitu leo. Alafu sasa mtoto wako, hata tuseme picha yako mzazi yako aliweka kama hiyo kwenye mtandao ukiwa na miaka 2. Sasa tuko kwenye runinga, tuseme vile umesema commercial break, alafu tuweke picha yako hapo, utasikiaje? Unasikia? Kwa hivyo mzazi pia akiweka mtoto, si lazima kuwe na sheria kwanza ili mzazi ya protect mtoto wake, because huyo mtoto akiwa teenager na other teenagers wa pull picha kaa hiyo, obviously huyo mtoto atakuwa abused. Tukienda third party sasa, hiyo ni shule, kanisa and any other social group yenye mtoto wako. Unfortunately hatuna data retention period ya content ya watoto. Data retention ni Muda gani kampuni ama shule inaweza kuwa na content ya mtoto. So ukiletewa consent form nyumbani, wanakuambia umekubali tutumie mtoto wako kufanya advertisement, umekubali tumweke kwa school website, tumweke kwa posters, tuweke kwa mtandao, na wazazi wanaambiwa wasign hii. Na wakati mwingi unapata mzazi akikataa, mtoto naye anakuwa sidelined. So watoto wanaambiwa kujeni, kujeni tupige picha, alafu awe nani kaa huko, mzazi wako hakutaka kwa picha. Lakini hiyo consent si kumaanisha usi-involve mtoto kwenye picha za vikundi, ni kumaanisha hauna ruhusa kuiweka kwenye mtandao. Kwa hivyo kama mzazi na uko hapo na mtoto wako ulikataa kusign consent, alafu mtoto wako anakuwa bullied na shule, wanakataa kupiga picha zake ama hata kutumia picha za trip, unatakiwa kwenda kuziitisha, kwa sababu consent ni kusema usimweke mtoto wangu kwenye mtandao.
Lakini unaweza ukapiga na ukamtumia mzazi.
Naam, unaweza piga na unatumia mzazi. Kwa hivyo wasikwambia oh, ulikataa, kwa hivyo hautajua mtoto wako anafanya nini. Hiyo ni makosa na shule hazifai kufanya hivyo. Nasema hivi kwa sababu najua kuna shule kadhaa zinafanya hivyo ili kufanya wazazi wasikie haja ya kusign hiyo consent form.
Ya kusaini.
Hai make sense pia tulivyokuwa tunasema mtoto alitoka shule akahama hiyo shule akaenda shule ingine, na bado unatumia picha ya huyo mtoto kuadvertise shule yenye alikuwa hapo awali.
Kuuza shule.
Again, sheria hapa ni grey area, but unaweza argue mtoto wangu hii consent ilikuwa tu akiwa kwenye shule. Huwezi tumia mtoto kufanya advertisements zenye zinalipwa, lakini haulipi huyo mtoto ama mzazi huyo mtoto. Kwa hivyo unachukua picha za mtoto wako unaenda unauzia third party ama fourth party, sasa yeye anazitumia alafu anakulipa kama shule, lakini huja compensate mtoto mwenye picha zake zimetumiwa.
Mtoto na mzazi wake.
Kwa hivyo Data Protection Act inaongelea kuhusu kwa nini umechukua hiyo picha, yani the purpose of the photo. Secure disposal ni kumaanisha ukimalizana nayo unafanyia nini, utaitoa kwenye mtandao. How long should children's information be online? Hiyo ni swali lingine ambayo tunajiuliza kisheria yenye haijapatikana. Ulipost mtoto akiwa grade 3, saizi yako grade 12 na bado picha yake ya wakati huo ndio bado inatumiwa kwenye mtandao. Na mwishowe tuna principle of best interest of the child. Whether mzazi amesign consent ama hajaisign, swali ambalo nataka kuuliza, nikiweka content hii kwenye mtandao, have I taken all the necessary steps kuensure hii content haitatumiwa kudhulumu mtoto? Kwa hivyo hata kama mzazi ameweka consent na ukaenda ukaweka kwa an open platform mahali predators na watu wengine wanaweza ona hiyo mtandao, hapo huja uphold the best interest of the child na bado unaweza patikana kwenye makosa. Naam.
Mzazi afanyeje mtoto anapokutana na unyanyasaji ama dhulma mtandaoni? Wakimbilie taasisi zipi? Wai handle vipi? Kwa sababu mara nyingi labda kwa mfano umegundua mtoto wako amepata predator mtandaoni na labda ameanza kumpatia vitisho, unafaa kufanyaje? Unafaa kuihandle vipi? Unakwenda kwenye taasisi vipi? Unaripoti kwenye mipangilio ipi na kuhakikisha ule mtoto pia bado anapata stara kutokana na ile fedheha ama na zile hatari na madhara yake, lakini pia unaweka nafasi ya kudhulumu ama samahani, ya kuadhibu yule mtu ambaye ametekeleza labda unyanyasaji wa madhuluma hizo mtandaoni. Jennifer.
Ya kwanza, usipigie mtoto kelele. Sababu ya kwanza mzazi anafanya, unaanza kwa sasa, nilikwambia utoke huko, nilikwambia mtandao ni mbaya, sasa angalia kitu. Huyo mtoto anaumia, anaumia. So kumpigia kelele unamuumiza mara mbili. Ya kwanza kama mzazi, calm down. Fikiria, calm down, okay? And then sikiza mtoto wako. Kabla hujaanza kupiga kelele, ukisha breathe in, wakisha kwambia kama unajua utapiga kelele, toka tu nje dakika 2, afu rudi ndani. And then urudi, and then sikiza mtoto wako ndio ajue wewe ni safe. Nakumbuka safe space tu lazima zile safe space. Ndio ajue ni mzazi wangu ni safe space. Okay? Ananielewa. Kwa sababu ukimpigia kelele anaanza iko vitu anaanza kuedit. Hata sitamwambia nilifanya. Unajua ukicalm down atakwambia umsikize kwanza, mreassure yeye unampenda bado despite ya hiyo vitu zote imefanyika, unampenda bado. Ukishamfanyia hivyo, make sure ume report kwa polisi na amepata counseling. Kitu wengi kitu wazazi wengi wanafanyaga, wanaendaga ni kublock ama ni ku pull down the not the content, the ku deactivate the account.
Content.
Usi deactivate the account. Ni kwa sababu pia usiniangalie ufikirie kwa nini usi deactivate, kwa sababu kama it's a police case ama it's a criminal case, watahitaji hiyo account. So ukia deactivate itakuwa ngumu sana kwa polisi kufanya investigation. So Usi deactivate, tutafanya tufanye, chukua screenshots of everything, the conversation, kama ni videos, make sure umezi download, kuwa na evidence yenye kama ni police case utakuwa na evidence around, sababu shida kubwa saizi tuko nayo na online related cases ni lack of evidence. Lakini kama na ni sababu ya hiyo mzazi ana panic, anaenda kwa unaenda kufuta, kwa deactivate, delete, sijui nini nini.
Anakimbilia kufuta.
Ukisha calm down, ongesha mtoto wako when it's safe space, mjua mureassure na kupenda bado, and then collect the evidence. Kila kitu chukua screenshot, and then kuripoti kwa polisi. And then kitu nyingine, one thing, mzazi kama ni mtoto mmoja amekuwa affected, most probably circle yake watoto wa circle ya huyu mtoto bado wako affected. So jua, pigia mzazi wa rafiki ya mtoto wako, mwambie, "Mtoto wangu imefanyika, hebu angalia kama mtoto wako ako sawa," because most of the time inakuwaga circle, sababu wameambia some need, especially teenagers, wataambia, "Oh, iko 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 iko," watu wanajipata kwa hii ngori moja, wako wote pamoja. So make sure umeongea na mzazi and then form a safe circle ya watoto. Make sure watoto wamepata counseling, wamepata support, and then make sure wewe mwenyewe. Kitu ingine, kama mtoto wako amekuwa affected, huyo mwenye predator anakujua sana kama mzazi, anajua uko na Facebook gani unafanya, anakujua. So evaluate your own securities and change password ya nini zako, password, make sure umeangalia settings, okay? Angalia, check your own safety ya kwa mzazi, sababu most, and then kama ni password ya, kama ni wifi kwa nyumba, hiyo kitu inakuwa inafanyika kwa nyumba, angalia wifi, change password ya wifi. Kama unaweza ka report to your service provider, say, "Hey, hii kitu imefanyika kwa nyumba yangu, are you able unifanyie vitu kwa background, make sure that my house is secure." And then ya mwisho ni make a follow up, sababu wazazi wengi wanafanyagi, ukisha ripoti unasema make follow up, okay? Sababu follow up is what makes platform safe. Yani kama kitu ilifanyika kwa platform za Meta, ukiripoti na unyamaze, Meta most probably hatafanya kitu, lakini ukifuatafuatilia Meta atafanya kitu. Okay? And then group sasa, kawe na mzazi, tafuta wazazi wengine kitu imemfanyikia kama hiyo, and then form a group, an action group. Nasema sasa kazi yetu ni ku make sure haitafanyikia mtoto mwingine kitu imefanyikia watoto, na hizo action ndio zina change. Kama kitu ilifanyika last week, eh? Or the week before, Meta hiyo na YouTube walikuwa held accountable kwa koti New Mexico, America, na ni wazazi walisema imefanyikia mtoto wangu, haitafanyikia mtoto mwingine wote. So form a group and start pushing for action. Asante.
Kwa kumalizia, Athena, yapi ambayo mzazi anafaa kufanya akipata mtoto wake amekuwa kwenye mazingira hatarishi, amedhulumiwa mtandaoni, na pia taasisi ambazo na sheria, na pia kama kuna baadhi ya masuala ambayo labda katika kujenga ile kesi kupata adhabu inayofaa kwa yule mtuhumiwa kwenye ama kushinda kesi kotini, masuala kama haya?
No. Ni Jennifer amefanya kazi nzuri ya kufafanua, lakini kuongezea kwenye amesema hapo mahali kwa kupreserve evidence. Mtoto unaweza ona kweli amedhulumiwa, lakini in the absence of evidence koti haiwezi prosecute mwenye amedhulumu mtoto. Kwa hivyo hiyo kudelete, wazazi wengine wanakasirika, wanavunja simu, hiyo ni kudestroy evidence. Kwa hivyo mzazi akipiga hizo screenshot, sasa hapa ndio disclaimer inakuja pia, usichukue screenshot alafu uforward kuwa mzazi mwingine na mwingine na mwingine, au ifikie DCI, lakini umetumia WhatsApp kupelekea wazazi wengine. Hiyo ni actually continuous abuse of the child. Hizo screenshots na hizo images zote zenye umedownload, wacha zikae kwa the original phone, mali hiyo ama laptop, mali hiyo content ilikuwa, na hiyo simu ama hiyo laptop ndio utapeleka kwa law enforcement. Tuko na hiyo DCI Child Protection Unit. So the device itself na content yote, usiende kusafisha rada ati wacha tutoe hii ili wasione hii na tutoe hiyo. Hiyo itakuwa evidence tampering na mtoto hataweza, kesi haitaweza kuendelea mbele, kwanza wakijua kuna evidence tampering. Kwa hivyo hiyo device ndio unapeleka. Ukiforward information, tunaona watoto wakipigwa, watoto wakidhulumiwa, inazunguka mtandaoni, hiyo ni kuabuse mtoto zaidi. Hata wewe mwenye una forward, you can be sued for continuous assault on the child. So DCI wako na toll free number yenye unaweza piga at any point, inaitwa Fichua kwa DCI, ni 0800 722 203. 0800 722 203. Hiyo namba ukipiga, si lazima ukuwe na credit, mzazi au mtoto anaweza piga na report child abuse ama any other abuse, na DCI itaweza kufuatilia, itapelekwa kwa DCI Child Protection Unit. Tuko na Childline Kenya pia 116, na hiyo ndio rahisi zaidi kwa watoto. Mtoto anaweza piga hiyo namba wakati wowote, pia utaji credit 116, na utapata counselor hapo mwenye atakuongelesha. So akisikia kesi, akisikia kama ni kuwa bullied ama umeshare information, depending on what the issue is, ata either kuregard, atakudirect kwa counselor, atakuambia uende kwenye hospitali, atatuma law enforcement to you, depending sasa on the case that umepresent. So 116 mzazi anaweza piga, mtoto anaweza piga na atapata usaidizi papo hapo wakati wowote mchana au usiku. So ukiweka hii content yote, uki collect your evidence pack, unapeleka kwa DCI Child Protection Unit, upate mitandao mingi iko na delete for all. That is why tunasema chukua screenshot, especially WhatsApp, Messenger and all that. Ukiona mtoto anadhulumiwa, because mtu akiona mwenye anadhulumu mtoto akiona kuna kama kuna ka issue, ata delete for all.
Amejulikana.
Kwa hivyo hizo screenshots ni za kupreserve evidence, si za ku embarrass mtoto. So safe spaces, collect evidence vile inatakiwa kukolektiwa, alafu utajielimisha. Na jambo la mwisho, mzazi asingoje sheria, law enforcement, Meta na hizi platforms zikuja kusaidia mtoto wako. Jielimishe ukisikiza vipindi kama hizi, ukienda kwa mitandao, jielimishe ili ujue madhara yenye mtoto anaweza pata kwenye mtandao. Na niko na kitabu Raising Digital Natives, Jennifer umeisoma, na iko na madhara yote yenye anaweza pata mtoto kwenye mengi yenye anaweza pata mtoto kwenye mtandao, jinsi ya kureact kwa kila madhara na kuongelesha mtoto wako, mahali kupata msaada, na pia hata mambo ya AI na chatbots na algorithms.
Kwenye mtandao.
Kwa hivyo ukienda kwenye mtandao, enda kwa Mindful Clicks Africa na unaweza piga simu au utume email na utapata kopi yako ya kitabu.
Asante sana. Kwa sababu ya muda tutakuwa tunakomea hapo. Ni washukuru sana wageni wangu.
Nilikuwa nataka
Muda hauturuhusu kwa sababu tumepitiliza muda ambao tulikuwa tumepewa, lakini labda tutatenga muda mwingine katika kuzungumzia masuala ya watoto na usalama. Hayaishi, ni mengi mno, lakini niwashukuru sana kwa kuja na kwa mchango wenu.
Naam.
Nimshukuru sana Jennifer Kaberi ambaye yeye ni mtaalamu wa ukuaji wa mtoto na pia vile vile mwanzilishi wa Mtoto News ambao ni mtandao unao kuelimisha wewe kama mzazi baadhi ya masuala ambayo tumeyazungumzia kwenye kipindi hiki. Na pia nimshukuru sana Athena Morgan ambaye ni mtaalamu wa usalama wa kidijitali na pia ni wakili wa watoto. Asanteni sana kwa kuja na kwa mchango wenu mkubwa kwenye mazungumzo haya.
Asante.
Na mtazamaji, muda wangu umekwisha. Kufikia hapo nitakuwa naweka kikomo kwenye mazungumzo haya na pia kwa jumla kwenye taarifa za yanayojiri. Shukrani za dhati kwa waliotayarisha na kufanikisha taarifa hizi na kwako wewe kwa kuwa nami hadi tamati. Nimekuwa wako Hadi ya Mwasiwa, wenzangu wa lugha ya Kimombo kwenye taarifa za News Desk watakuwa wanachukua usukani kuendeleza matangazo haya na kusihi usalie kwenye KTN. Kufikia hapo sina la ziada. Kwa heri hadi wakati mwingine inshallah.